Mambo manne ambayo hufai kuyaonea haya. Unajua kuna watu huwa ameamua kufanya jambo lake, lakini hawezi kulifanya kisa na maana anaona haya. Anaona je, watu watamchukulia vipi? Kabla sijaanza kukupatia mambo haya, tafadhali kama wewe ni mgeni katika channel hii, basi tafadhali subscribe, comment na hata uweze kulike. Pia usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Na kama wewe tayari usha subscribe, asante sana, endelea kuwa nami manake ni mengi mazuri yatakujia. Sasa basi, jambo la kwanza ambalo hufai kuona haya ama kulionea haya ni kuvaa labda nguo ya kuzeeka ama nguo iliyochakarika ama yani kuvaa nguo ambayo kwa kweli watu wanapokuona labda watakuchukulia huyu vipi. Inaweza kuwa umevaa vibaya kwa sababu huna uwezo wa kuvaa hiyo nguo mpya ama hiyo nguo nzuri, lakini akili iko sawa na wewe ni mtu bora zaidi hata kuliko yule aliyevaa vizuri. Jambo la pili ambalo hufai pia kulionea haya ni hili swala la kuwa na marafiki ama kuwa na rafiki asiyekuwa na uwezo ama rafiki maskini ama rafiki hohehahe. Kwa sababu gani? Huwezi chagua rafiki. Na rafiki haimaanishi kwamba lazima awe ni tajiri. Rafiki ni rafiki. Jambo la tatu ambalo pia hufai kulionea haya katika maisha haya ya sasa ama katika maisha ni hili swala la kuwa na wazee vikongwe. Yaani utapata kuna watu haezi kumwonyesha mzazi wake mbele ya wenzake ama mbele ya rafiki zake. Kisa na maana ni mzee, yaani ni kikongwe, si babake si mamake. Kumbuka kwamba uko vile ulivyo kwa sababu yao. Kwa hivyo usione haya kumwonyesha ama kuwaonyesha wazazi wako kwa rafiki zako ama kwa mtu yoyote yule. Huwezi badilisha mzazi. Mzazi wako atabaki kuwa mzazi wako. Jambo lingine la nne na la mwisho ambalo huwezi kulionea haya katika maisha ni hili swala la kuishi maisha ya kawaida. Kwa sababu gani? Maisha, unapoishi maisha ya kawaida ama mafanikio hayapimwi kulingana na vile unavyoishi. Yaani, eti watu waseme sasa wewe umefanikiwa, wewe labda ni tajiri, ama wewe una pesa, wewe una mali. Basi watu wakuone kwa sababu una mali, lazima wakuone uwe unaishi maisha mazuri. Wako walio na pesa, wako walio na mali, lakini wanaishi maisha tu ya kawaida, si maisha ya majivuno, majigambo, kujionyesha onyesha, kisa na maana eti ana pesa, ana mali. Ishi maisha yako. Usione haya kisa na maana unaishi maisha ya kawaida na ilhali labda wewe una pesa, una mali, una magari, una majumba, una kila kitu. Nadhani kufikia hapo nimeweza kukuelewesha kwa nini kuna vitu vingine ambavyo hufai kuvionea haya, kwa sababu ni mambo ya kawaida, na pia mambo mengine huwa yanaenda kulingana na vile mtu mwenyewe alivyoamua kuishi.